Unavyoma mapenzi ya kweli sasa ni sumu. Ulinidanganya, ulivunja ahadi, moyo wa wivu unanichoma hadi ulimwengu unacheka nami. Basi usiku wa giza unakaa, nimebaki na maumivu na kata. Nilikupenda kama jua na mchanga, lakini siri zako sasa zimepamba. Nyota zinashuhudia, moyo wangu unalia. Ulikuwa wangu au ilikuwa ndoto tu? Moyo wa wivu unavyoma, mapenzi ya kweli sasa ni sumu. Ulinidanganya, ulivunja ahadi, moyo wa wivu unanichoma hadi ulimwengu unacheka nami nalala, nikiwaza nikosea wapi, sina dawa. Nilitoa kila kitu, moyo wangu mzima, wewe ukaweka baridi kama barafu ya mlima. Siwezi kupenda tena, moyo umevunjika, na nyimbo zangu sasa ni machozi na machungu.
Kila siku uji wa maji Mwanji. Haya ni maisha gani? Hivi umenioa au umeniteka?
Naelewa hali ni ngumu kweli, lakini bado tunaona nafasi ya kusitulunge, yaani kupambana. Mimi nakuahidi nitasitulunge, yaani kupambana hata kwa tone la jasho.
Sitaki kuishi kwa matumaini. Mi nataka maisha Mwanji. Nataka kuishi.
Wewe ndiye mtima wangu, yaani moyo wangu. Ukilia mimi huvunjika. Tafadhali mke wangu, usinikate mapema. Kunywa basi kidogo, nimepika ni tamu kweli.
Moyo wa msaliti unadanganya, unakimbia. Ninampenda lakini si wa kwangu. Moyo wa msaliti haujali.
Mwandola ana nini lakini? Kila nikiamka asubuhi moyo wangu huamka na jina lake, lakini mimi kwake ni jirani tu.
Mama, papa, yawe mama, papa, Shauku Mandola moyoni ana nafasi yake, ni ndoto ya kupita tu, kivuli cha jua. Upendo wake ni upepo haushikiki. Moyo wa msaliti unadanganya, unakimbia. Ninampenda lakini si wa kwangu.
Yaani wewe nilikuwa nakuona ni mtu wa maana, jirani mwema, kumbe jirani wa ovyo, mshenzi, mpumbafu. Hivi wewe na huo weusi wako kama moshi wa tumbaku, nitakupeleka wapi mimi? Hebu niangalie kwanza. Wewe una hadhi ya kuwa na mimi? Kwanza tu, hata kama ungekuwa na hadhi ya kuwa na mimi, siwezi kutoka na jirani yangu. Upo? Alafu kitu chengine umenikosea sana. Yaani umejua kunikosea. Nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuona kama kakaangu. Kumbe ni mshenzi mmoja tu kama washenzi wengine. Nisikilize nikwambie. Alafu habari ya kuwa unanisimamisha simamisha njiani sitaki. Kuanzia leo ukome. Unaponiona nione kama kituo cha polisi, mshenzi mmoja wewe. Hebu nipishage huko.
Unagusa kifua changu. Sasa ni sawa sawa na mwanaume kushika makalio yangu. Yaani hakuna kitu ambacho huwa kinamchukiza mwanaume yoyote kama kushikwa makalio na mwanaume mwenzake. Sasa Hamisa, umeyamunya.
Zamani. Yaani Kiswahili rahisi ni kuabudeti. Ulikuwa unaonaje?
Mama, papa,
Sikilize kwa makini. Naona unajipendekeza kwenye familia yetu. Yaani unapaso afu unaenda kupaki ziliko paki range. Haujui kwa haitaonekana. Hicho kimbola nilichokupiga utakiugulia siku nyingine. Yaani maumivu unapigwa leo unasikia siku nyingine. Hiyo kinaitwa kimbola ndo ige. Napiga mimi tu na mandonga. Kula chuma hicho.
Kalunde, unajua kila ukipita hapa mtaani, mtaa unanukia harufu nzuri ya utulivu.
Kajicho, acha kunitania bana.
Hapana, sio kama nakutania, na moyo wangu huwa hausemi uongo, ila unashindwa tu kuongea kwa sauti.
Jiko naye anaota juu ya upendo, ni kama mduara, wote tunazunguka, hakuna anayefika mwisho wa safari. Moyo wa msaliti unadanganya, unakimbia. Ninampenda lakini sio wa kwangu. Moyo wa msaliti haujali machozi, ninaumia lakini naendelea kuota ota. Mwandola anapenda mwingine kwa siri, lakini macho yake hayajui ukweli.
Oh. Basi usiku wa giza unakaa, nimebaki na maumivu na kata. Nilikupenda kama jua na mchanga, lakini siri zako sasa zimepamba. Nyota zinashuhudia, moyo wangu unalia. Ulikuwa wangu au ilikuwa ndoto tu? Moyo wa wivu.
Umerudi
Kuwa.
mke wangu, usinitese kwa maneno, maana moyo wangu alikapitia mateso kila siku nikikuangalia bila msaada wowote. Lakini nikwambie kitu, bado moyo wangu uko hai kwa ajili yako. Nakupenda sana mke wangu.
Nimechoka kuwa mke wa maskini Mwanji. Basi pambana. Nimekuwa mke wa maskini mwenye matumaini bila mwelekeo.
Machozi ninaumia, lakini naendelea kuota.
Ah, mrembo, hupaswi kubeba mizigo mizito kama hiyo. Karibu nikusaidie.
Sitaki kukusumbua Mkolela. Haya maisha yamenifanya niwe mzigo mpaka kwa mwenye nyumba.
Ah, wewe ni zawadi na wala sio mzigo. Nitakusaidia na sio kwamba sina kazi ya kufanya, maana moyo wangu haupendi kuona ukiteseka, haupendi kuona ukihangaika. Ah, tunaweza tukaondoka.
Ama kweli sura sio roho. Ukitazama sura yake ilivyokuwa nzuri na yenye mvuto, tofauti kabisa na tabia yake. Hivi ananichukuliaje? Nampa kila kitu huyu mwanamke, cha ajabu simu yangu tu apokei.